Dakika 2 juu ya umuhimu wa amani. Karibu sana, alafu Sheikh Kinyogori, alafu maiki iende kwa Mama Mariam Kisangi, mbunge ambaye chama chake kinatetea jimbo lao. Sheikh Ponda, dakika 2. Hatuombi kura, tunatoa salamu za amani. Karibu.
Abdullahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, hii ni hafla ya kuadhimisha mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu anatuambia mnacho kigezo chema ambacho ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kama alivyosema Sheikh Salum Alhadi, katika masuala haya ya kijamii nagombea ubunge jimbo la Temeke. Baada ya kupewa fursa hii ya kugombea ubunge, nilifanya ziara katika kata zote 13 nikiongea na wananchi mbalimbali. Nilikwenda kule kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ilikuwa ni kusikiliza shida zao, na lengo la pili ilikuwa ni kujua mazingira wanayoishi, ili nikipata fursa basi niende nikatetee jambo ninalolifahamu. Nimesema haya kwa sababu tabia ya Mtume wetu Muhammad sallam ilikuwa ni kujua shida za wananchi. Lakini hivi karibuni nilikuwa katika hospitali ya Muhimbili tukishirikiana na taasisi ya Madina Foundation, tupeleka mahitaji mbalimbali, tupeleka madawa, chakula, maji na vifaa mbalimbali, campus na mahitaji mbalimbali. Tulifanya haya kwa sababu ndiyo ilikuwa tabia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, nilipenda nigusie haya nikisisitiza kwamba ni lazima tumuigize Mtume wetu Muhammad sallam kwa vitendo. Alikuwa tabia yake akiwahudumia watu, akitetea haki za watu, akijua shida za watu na akiwasaidia watu. La mwisho nisisitize swala la kujitokeza tarehe 29 Oktoba. Muhimu tujitokeze, twende tukapige kura, tuchague watu ambao watatuwakilisha, watu wenye uwezo, ili tupate viongozi wazuri katika taifa letu. Naamini kwamba uchaguzi utakwenda kwa njia ya amani na utulivu na tutafanikiwa kupata viongozi wazuri. Asanteni sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.